Ndugu walimu wenzangu, wanafunzi na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kwa ujumla, popote pale mlipo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Nyakati hupita na zingine huja na mambo yake mapya kabisa. Kwa waliojifunza na kufundisha Kiswahili katika nyakati zilizopita, kuna kazi za fasihi zilizotusaidia tukapata kujua na kutumia Kiswahili kwa ufasaha wa hali ya juu. Zama zetu hizi nazo, wanafasihi wameendelea kuchapa kazi na kazi mpya za fasihi kupatikana kwa wingi, huku zikiwa na msamiati wa kufaa, matumizi ya lugha sanifu na maudhui ya kusisimua vile vile. Hivyo basi, ningependa niwaonyeshe riwaya tatu hapa. Riwaya ya kwanza, Washindi wa Nyakati. Watu wachache wamejaliwa kuwa na maisha mepesi tangu kuzaliwa kwao hadi utu mzima, lakini walio wengi wamezaliwa wakakuta shida chungu nzima zikiwasubiri, misukosuko ya hapa na pale, uyatima, umaskini wa kutamausha. Kusema kweli, walioshindwa vita hivyo ndio wengi, wachache waliomudu kushinda ndio washindi. Mwandishi kwa maoni yake akawaita washindi wa nyakati. Kitabu hiki kina lengo kuu la kuwaonyesha kwamba sifa za uchapakazi, uamuzi, ujasiri na uvumilivu ni sifa za msingi ambazo vijana wa leo wanatakiwa kuwa nazo ili kupambana vilivyo dhidi ya magumu ya maisha. Katika kitabu hiki, tangu utoto wao, Daniel, Dennis na Raisa walikulia ndani ya maisha magumu kutokana na kuwa yatima wakiwa watoto wadogo sana. Magumu yote ya uyatima, ufukara na ugomvi wa mama yao walioyapitia hayakuwapikwa hata kidogo. Walipambana na mwisho wa yote waliweza kushinda kutokana na uchapakazi, ujasiri na uvumilivu waliokuwa nao. Riwaya ya pili, Jasho la Wazazi. Kitabu hiki Jasho la Wazazi ni hadithi ndefu iliyobuniwa na msanii. Inaeleza namna fadhila za wazazi kwa watoto wao ndizo zinazowasindikiza katika maisha yao yote, na kwamba kila mzazi anastahili kulipwa fadhila hizo. Katika hadithi hii, Kamana Yohana ambaye ndiye mhusika mkuu anayasimulia iliyomtokea yeye mwenyewe. Alikwenda kuishi nchini Marekani kutokana na wema wa baba yake aliyokuwa amemtendea Dismasi, huyu akiwa bwana mmoja wa Kinyarwanda aliyekuwa ametangulia kwenda Marekani. Kamana aliendelea kufanikiwa katika wema huo aliolipwa kwa niaba ya baba yake. Mwanzoni, baada ya kufanikiwa, alianza kuishi anavyotaka na kuwasahau aliowaacha nchini Rwanda, lakini hakupata amani hata kidogo. Mwishowe aliamua kurudi nchini Rwanda na familia yake aliyokuwa nayo huko Marekani. Akajenga nchi yake na kuwatunza vizuri wazazi wake waliokuwa tayari uzeeni. Riwaya ya tatu, Ukiona Vinaelea Vimeundwa. Katika riwaya hii, Ukiona Vinaelea Vimeundwa, mhusika mkuu wa nchi ya Mwamba ni himizo kwa vijana ili wachape kazi kwa kuiga mfano wake. Katika jamii hii ya Kalo, vijana hupewa kipaumbele wakipewa fursa ya kusoma bila ubaguzi wala kizuizi chochote, kupewa mikopo na kufanya miradi midogo midogo ili wajitafutie suluhu wenyewe kwa matatizo yao. Vijana wa nchi ya Mwamba pia hukumbushwa kuzingatia maadili ya Wamwamba, mathalan kuwa wazalendo na kukubali historia yao vile ilivyo. Hivyo basi, nataka nimalizie kwa kusema kwamba riwaya zote zimeandikwa katika lugha sanifu inayoweza kumsaidia mwalimu kufundisha lugha kwa uwepesi zaidi na kumwezesha mwanafunzi kukuza utumiaji wa Kiswahili katika nyanja mbalimbali. Aidha, riwaya zote tatu zimekubaliwa na REP na tayari ziko sokoni kwa bei nafuu.
Niwatakie tena amani ya Mungu. Endeleeni kupenda kusoma. Elimu ni akiba salama.